Mwezi Agosti hawatakuwa wakitumia karatasi zinazochafua mazingira.
Na tusalie na masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kutokana na kwamba ile nembo ambayo imekuwepo iliweza kuashiria tu mataifa matano na kuwepo kwake Sudan Kusini sasa kumelazimisha kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweza kubadilisha nembo hiyo. Mwanahabari wetu kutoka taifa la Tanzania Rajab Hassan na maelezo.
Nembo na alama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inaenda katika mabadiliko kutokana na kukua kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Alama hii ni wazi haijajumuisha Sudani ya Kusini, kwani wakati alama hii inaundwa, Sudani Kusini hakuwa mwanachama wa jumuiya hii, lakini sasa bendera yake inapepea miongoni mwa hizi.
Tunataka kuweza kuwa na logo na emblem ambayo itakuwa shirikishi, inaweza ikahusisha nchi zote hizi zilizokuwepo katika jumuiya.
Jukumu la kuunda nembo mpya lipo mikononi mwa vijana wa Afrika Mashariki. Hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki inahamasisha vijana wa Kitanzania kushiriki kwa wingi katika mashindano ya ubunifu wa nembo na alama mpya ya jumuiya.
Jumuiya ya Afrika Mashariki ni jumuiya ya fursa, lakini pia ni jumuiya ya ushindani. Kwa hiyo ni vizuri kila kijana ambaye yuko ndani ya miaka iliyotajwa, miaka 18 mpaka miaka 35 ashiriki, na kama yeye mwanachama wa jumuiya ama mkazi wa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, nadhani ana kila sababu ya kushiriki.
Jumuiya ya Afrika Mashariki has come to you.
Ingewezekana kila anayehisi kushiriki ashiriki, lakini kigezo cha umri kinachomlenga kijana kina maana gani?
Kwa nadhani kwa kuchagua vijana ni wakati muafaka wakuu wa nchi waliona kwamba ni bora vijana wana uwezo, vijana wana mawazo mapya, vijana wana viwango na uharaka ama wepesi wa kujikita kwenye hii teknolojia mpya ya habari na mawasiliano ambayo wanaweza wakabuni kitu ambacho ni kizuri na ambacho kitaishi miaka mingi ijayo.
And then that's what the council that time.
Vijana walio na ari ya kushiriki wamehudhuria. Hawa wanamiliki studio ya kubuni nembo na wavuti. Wameniambia hii ni nafasi yao ya pekee kuitumikia jumuiya.
Mimi ni mchoraji na ni kazi yangu na nimetengeneza logo nyingi, kwa hivyo nikafurahi kwamba EAC imeleta hili shindano, kwa hivyo ni wajibu wangu kushiriki na nitoe kile nilicho nacho.
Nembo 10 zinatakiwa kuwasilishwa na kila kijana mshiriki kwa ajili ya taasisi za mahakama, bunge na taasisi nyingine za jumuiya zisizo na alama. Cha muhimu ni nembo itakayoishi kwa miaka mingi ijayo. Rajab Hassan.